Tumefanya president.
Ngoja mheshimiwa mwenyewe.
Haya, watu wa Garissa hamjambo.
Hatujambo.
Mnajua mimi nimekuja hapa leo shughuli ya maendeleo ya area hii, sawa? Si Waswahili wanasema ahadi ni nini? Dawa ya deni.
Kulipa.
Nimekuja mambo ya airport. Tuliongea mambo ya airport, nikawaambia tutawajengea hii airport upya. Leo nimekuja na contractor, nimeweka hapo milioni 700 ya kujenga hiyo airport ikuwe upgraded, ikuwe airport ya kisasa. Unanielewa? Leo vile vile niliwaambia tutajenga manyumba, tuondoe slums na tuweke heshima. Hapa tunajenga nyumba 400 kwa sasa, pale tutajenga nyumba 1,000 ili watu wa Garissa waweze kupata makao mazuri na tuweze kusukuma Kenya iweze kwenda mbele. Tunaelewana? Leo vile vile mimi nimekuja hapa mambo ya title deeds. Watu wa area hii wamekaa miaka nenda rudi hawana title deeds. Leo tumekuja hapa na title deed, tutawapatia title deeds zenu, mkae kama Wakenya wengine. Mnanisikia? Vile vile leo mimi nimekuja hapa mambo ya chanjo ya ng'ombe zetu na mambo ya restocking. Wale watu walipoteza mifugo yao kwa sababu ya kiangazi. Tumesema kama serikali tunatoa mbuzi na ng'ombe 53,000 kupatia familia 10,000 hapa Northern Kenya ndio waweze kuanzisha maisha yao upya. Nyinyi mnanielewa? Vile vile mimi nimekuja hapa Garissa leo kwa sababu ya maneno ya soko, maneno mengine mengi, na mimi nataka niwahakikishie as we transform Kenya, we are going to transform Garissa. Ndio Garissa isibaki nyuma. Garissa imebaki nyuma siku mingi, na ndio juzi nilisema vile tulikuwa na transport corridor ambayo ilitoka kule Mombasa ikaenda Nairobi ikaenda mpaka Malaba na maendeleo mingi ikaelekea sehemu ile. Sasa tunaweka another transport corridor ambayo itatoka kutoka Isiolo kuja hapa kwenu kwenda Wajir kwenda mpaka Mandera. Tunajenga barabara kubwa ya milioni 700 ya kilomita 770,000 na tumeweka shilingi bilioni 100 kujenga hiyo barabara. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa nyinyi watu wa Garissa? Eh? Na vile vile sikizeni, ile barabara ya kutoka Lamu kuja hapa Garissa kwenda mpaka Isiolo ilikuwa inataka kutengenezwa ati iwe barabara ya murram. Mimi nimekataa, nikasema hiyo barabara hakuna vile tunaweza kujenga barabara ya murram ati kutoka kule Lamu ikuje Garissa ati ende Isiolo.
Hii pia watengeneze mzuri. Hii ni kiwanja sahi.